Kwa majina anaitwa Elbariki Alex, dereva bajaji, nabaki maeneo ya Kilombero. Nilikuwa nimetokea na hii barabara kwa sababu kwa nimepeleka abiria. Nilipokuwa nashuka kuna dereva tu alikuwa yuko nyuma yangu. Yeye ilikuwa inakuja. Sasa mimi mtu alikuwa nimepakia kwa nyuma akaniambia angalia unagonga bajaji kwa mbele. Nilikuwa nasema kuliko ninyoshe ngoja nipite na nje niepukane na nini? Na jamu ile sana namkataa hivi mimi ninge hivi. Sawa, hao bajaji walitokea Majengo wakawa wanapita. Nikawaruhusu kwanza wa Majengo kupita. Ile sana nataka kuwaruhusu kasikia kitu imelia huko nyuma kwangu. Kuja kushuka hivi dereva tu huyo. Kuja kuangalia hivi asi kumbe ilikuwa imefeli breki. Mwana yule dereva tu ndo ile asi kama imempanda ile ngao kama imemtoboa kichwa, bongo kumwagika hapo chini. Abiria wale waliokuwa kwenye ice waliposhuka akasema kwamba hii ice ilikuwa imefeli breki kwa kule maeneo ya Mianzini. Wakawa wanataka kushuka lakini dereva hakutaka kusimamisha gari. Naona kama vile dereva alikuwa anatafuta sehemu ya kwenda kufanyaje kuzuilia gari baada ilivyofeli breki. Maana abiria waliposhuka kwenye gari dereva alipotoka kwenye gari hakuonekana alikimbia. Hao abiria walikuwa wamepanda kwenye gari ndio wanasema kwamba gari ilikuwa imefeli breki kutoka kule Mianzini, kwamba dereva alishindwa kusimamisha gari, kwa hiyo nadhani alikuwa anatafuta sehemu ya kufanya hapo kuzuilia hii gari. Kwa hiyo dereva tu amefanya kugongwa akakutanishwa kwenye ngao bajaji yangu kwa nyuma, ndio ikampanda kichwani, ndio hiyo naona ikamtoboa kichwani mpaka moto.
Alikuwa mwenyewe?
Alikuwa yuko mwenyewe, alikuwa amepakia mboga. Alikuwa amepakia kiroba cha mboga. Ndio.
Kwa mwili wake ukimwangalia ni mtu kama mwenye miaka mingapi?
Mwili wake labda nadhani kijana labda kuzi kwenye miaka 29 30. Hapana, bodaboda kulazimisha kupita kwa sababu mimi nilikuwa niko mbele ya bodaboda. Huyu bodaboda yuko nyuma yangu mimi. Umeona, na kwamba huyu bodaboda alikuwa yuko katikati ya barabara. Na kwamba why si huyu bodaboda kiasi kwamba isingemkuta akiwa katikati ya barabara kwamba angetana huko pembeni mwa barabara labda upande wa service road watembea kwa miguu. Yeye isingekuja kumgonga, ingekuja kunigonga mimi. Umeona, ambao na mimi nilikuwa namruhusu dereva bajaji aliyetokea upande wa Majengo barabara kwa Mtei ili apite ili na mimi nifanyaje niweze kupita. Na kwamba ile kusimama kwangu sasa ndio dereva bodaboda akaja akagonga akakutanisha na ngao katikati na yeye ice.
Kwa hiyo wito wako ni nini?
Wito wangu mimi lazima labda kwa dereva ice kwamba jinsi maana kwa abiria walikuwa wamepanda kwenye ice tokea mwanzo alisema kwamba hii gari ilikuwa imefeli breki, kuna abiria walikuwa wanataka kushuka barabarani. Huyu dereva kusimamisha gari, umeona? Kiasi kwamba huyu dereva ice kiasi kwamba angeangalia tu namna nyingine ya kuzuia hii gari, angezima hata switch off, alafu azuilie kwenye gia baada ya kuona gari imefanyaje? Imefeli breki isimame. Na kwamba angefanya hivyo matatizo yote kutokea mpaka kuja kumgonga dereva tu mpaka kufikia watu wake singefikia hapo.
Ameumia sana maeneo gani?
Dereva bodaboda kwa upande alivyoumia ameumia kichwani, maana alivyogonga ile asi ilimpanda juu, ingawa mbele ndio kama imemtoboa kichwani mpaka ubongo kutoka.
Kama unavyoona wamesema gari imefeli breki, akamgonga dereva toka kwa nyuma, na mpaka sasa hivi hatuelewi.
Huyo jamaa amefariki lakini.
Tulia kwanza, hajafariki. Huyu ni kaka yake, taki tuongee mengi. Kwa hiyo ina maana tunamficha kaka hapa.
Ni ubovu ama ni nini?
Gari kufeli breki sio ubovu. Kufeli breki huwa ni kitu mara nyingi huwa kinatokeaga kwa sababu ile ni kitu inatumia pipe. Unaona, endapo kitu kama kinatumia pipe, sawa, si kwamba yeye kwamba mtu unaweza ukajua, kwa sababu pipe ile ni kitu ambayo gari ile kwanza pipe ilipofungwa imefungwa kwa sehemu ya tairi. Sehemu ya tairi, alafu kuna sehemu ambayo ile pipe ilivyotoka juu kwenye chuma, wakati ile na nesa nesa kwa muda mrefu, hauwezi jua ile pipe imechokaje, au imechoka kwa muda gani. Unaona, unaweza ukatoka huko unakuja pap, baada ya hapo unakanyaga breki mara kidogo, ile pipe inaweza kapasuka ghafla. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba kitu hiki nikiweke endapo kama ni kibovu ili nipige pige kazi. Hapana, sio ubovu.
Lakini niambia gari imefeli breki kuanzia Mianzini huko, akawa anatumia tu njia za kidereva na nini.
Hapana, kusema namna hiyo, unajua usemi wa watu, tatizo linapotokea huwa watu wengi wanaongea mambo mengi, unaona. Lakini kusema kwamba gari imefeli breki tangia Mianzini sehemu ya ndani ya kilomita 1 kwamba gari haina breki kweli, na hao abiria bado wamekaa humo humo ndani ya gari. Je, wale walikuwa wanamaanisha nini kama wao wanajua gari ilikuwa imefeli breki?
Wanasema kwamba walikuwa wanataka washuke, lakini dereva akawa hataki.
Hapana, kwenye tatizo lolote hakuna anayekuzuia hapo mlangoni kushuka. Kwani kwenye vituo alikuwa hashushi?
Alikuwa anashuka.
Sasa endapo kama alikuwa anashusha, wewe unajua kabisa gari imefeli breki, kwa nini wewe usishuke?
Mnachukua tahadhari gani sasa pindi zinapotokea changamoto kama hizi kama madereva?
Kama madereva huwa changamoto inapotokea ghafla, unatakiwa unachukua maamuzi mazuri ya kunusulisha wale watu ulionao wako wangapi. Unaona, kwa sababu usichukue tu changamoto kusema kwamba kwa vile nimefeli basi mimi hapana. Wewe kiudereva unatakiwa unachukua maamuzi yanayohitajika kama maamuzi kwamba je, hapa ni watu wangapi, hapa ni watu wangapi, hapa kuna nini? Basi wewe unatakiwa unachukua maamuzi yanayojulikana ambao yanaweza kunusuru wale watu wote.